Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, kwani tukifa maskini tutakuwa tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi. Inshallah, ndugu zangu, ilikuwa sipo, sasa nimerudi, nipo ofisini. Inshallah tunaendelea na taratibu zetu za kufundishana. Tusome ndugu zangu ili tujue, tuepuke dawa za kununua, tuepuke vitu vya haraka haraka. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana. Sikose kupata viumbe na pete ambazo wanakupa unachotaka bila kafara wala masharti yoyote, ndugu yangu, kwa siku moja tu inshallah. Leo nakuja kukupa maajabu ya hii talasimu. Ni habari kubwa sana sana sana. Kitaka mwanamke akupende ima mwanamume, yani hii kama wewe hupendwi, ima unamtaka mtu yeye hakutaki. Ndugu yangu, fuata masharti ili upate faida. Talasimu ni sahihi, isipokuwa masharti ndo watu wanakosea. Kwanza hakikisha uwe safi, na atakaye kufanyia kazi hii awe safi, bimaana usiwe na tatizo lolote. Inshallah mwili uwe safi, uwe tohara safi. Sasa baada ya hapo, hii unamroga kweli kweli, anakupenda ndugu yangu, na atakufuata utakako kwenda. Baada ya kufanya hii kazi, ifanye siku ya mapenzi ya yule mlengo ambao unayemfanyia, kwa sababu kila mtu ana siku yake nzuri, siku ya mapenzi. Inshallah andika tolasimu hii kwenye mkono wa kulia. Baada ya kuandika tolasimu hii, inaandikwa kwenye mkono ndugu zangu, mkono wa kulia. Kisha natakiwa baada ya kuiandika ufushe mkono huu, uweke udi. Baada ya hapo naweka nia. Nia hiyo ni makususi kabisa kwa yule unayemkusudia ili akupende, hata kama alikuwa hakupendi. Baada ya hapo, toka hapo nenda kwa mlengwa, fanya ufanyavyo, umguse. Bora zaidi mguse kifuani, hii ni bora zaidi. Lakini kama uwezekano utakuwa hakuna, basi mradi umguse yeye kama yeye. Ndugu yangu atakufuata popote utakapo kwenda. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Na njia hii inshallah unamfanyia mtu yoyote, awe dini yoyote inshallah. Kubwa tu unamfanyia tohara safi inshallah, unamfanyia kazi hii bila shida kabisa. Usifanye kazi hii mali unafanya tu, fanya kazi kwa utaratibu ili tupate majibu sahihi. Inshallah. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania.